Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini labda makofi haya ni kwa sababu ya kuwezesha mapumziko ya nusu saa asubuhi. Lakini naomba nianze na hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuomba radhi kwa Ndongwana, kwa Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Spika, kwa bunge na wabunge wote, kwamba asubuhi kutokana na wingi na uzito wa hoja zilizotoka jana, asubuhi tuliamkia kwenye kuandaa majibu tukiamini kuna uwezekano tukamaliza mchana. Na kosa tulilofanya na tulichojifunza ni kutabiri kwamba maswali huwa yanaisha saa 4 na dakika 10 au 15. Na utabiri huo umetokana na uzoefu wetu tu hapa kwamba dakika 5 mpaka pale nimeshaingia. Kwa hiyo kumbe leo yameisha kabla ya saa 4. Kwa tunaingia tunapishana na msafara hapa wote na naibu waziri, tukatamani kuingia chini ya viti, lakini tunashukuru kwa uelewa wa bunge na waheshimiwa bunge, tumejifunza kila jambo, kila jambo lina elimu. Kuanzia leo hatutatabiri tena maswali yanachukua muda gani.